Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, napenda nikaribishe katika kipindi maalum siku ya leo kwa ajili ya kuelezea kidogo kuhusu sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi. Kwa majina ninaitwa Padre Faustini Furaha, padre ambaye nahudumu katika ofisi kuu, nafasi ya naibu mkurugenzi mkuu, pamoja na idara ya mawasiliano na pia Katoliki Moshi Online TV. Leo ningependa niwashirikishe mambo muhimu kwa ajili ya maandalizi ya sinodi ya kwanza ya jimbo letu. Wapendwa watazamaji, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023, Mhashamu Baba Askofu Ludwig Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, alitangaza nia ya kuitisha sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi. Na kwetu sisi ni neema na baraka kubwa. Na sinodi hii itazinduliwa rasmi mwezi wa 12 mwaka 2023. Baada ya tangazo hilo, Mhashamu Baba Askofu alitoa maelekezo ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati tunajiandaa kuelekea uzinduzi wa sinodi hii ya kwanza ya jimbo. Aliwaalika wanamoshi wote kutoa maoni yao na kuyatuma katika ofisi kuu ya jimbo na kuelekeza kwa Mheshimiwa Monsignor Paul Uria au Padre Faustini Furaha ninayezungumza nanyi, ambao ndio tunapokea na kuratibu maoni hayo. Napenda niendelee kutoa ufafanuzi kidogo na maelezo juu ya mambo ya kufanya kuelekea uzinduzi rasmi. Wapendwa watazamaji, tunakaribisha maoni kutoka kila muumini wa Jimbo Katoliki Moshi. Muumini aliyoko ndani ya jimbo na aliyoko nje ya jimbo anakaribishwa kutoa maoni yake kwa ajili ya sinodi ya kwanza ya jimbo. Maana sinodi hii inagusa nyanja zote za maisha yetu kama wanamoshi: nyanja za imani, nyanja za mahusiano, nyanja za maadhimisho yetu, utendaji wetu na mengine mengi. Hivyo niwakaribishe wote kwa ajili ya zoezi hilo muhimu. Mhashamu Baba Askofu kwa kuanzia ameitisha semina rasmi mnamo tarehe ya 5 mwezi wa 7 mwaka 2023 ili tupate mtaalamu au wataalamu watakaoongelea kuhusu sinodi, na lengo ni kufanya sinodi hiyo iweze kuwa kweli sinodi nzuri na yenye tija kwa wanamoshi wote na kanisa zima. Katika semina hii askofu amewaalika wajumbe au makundi yafuatayo, na nitayataja kwa utulivu kabisa ili kila mmoja aweze kufahamu kundi lake, na ambaye hatakuwa amesikia mwingine atakayesikia mjulishe kwamba anahusika katika semina hii ya tarehe ya 5 mwezi wa 7. Kundi la kwanza ni mapadi wote wa Jimbo Katoliki Moshi pamoja na mapadi wa misionari wote wanaofanya utume jimboni Moshi. Kundi la pili ni wawakilishi watatu wa mashirika yote ya kitawa. Mhashamu Baba Askofu anawaomba wakuu wa mashirika ya kiume na wamama wakuu wote wawepo katika semina hii ya tarehe ya 5 mwezi wa 7. Lakini pia Baba Askofu anawaalika kamati tendaji za parokia na parokia teule zote jimboni ziweze kufika kwa ajili ya semina hiyo. Viongozi wa halmashauri walei jimbo wanaalikwa pia katika semina hiyo muhimu. Baba Askofu anawaalika wawakilishi wanne wa makatekista, na hapa tunaomba kila vikarieti iwakilishwe na katekista mmoja. Kisha anawaalika wawakilishi watatu wa vyama vya kitume na wawakilishi watatu wa mashirika ya kitume. Na mwisho anawaalika wawakilishi watatu wa marika ya kitume, mfano Utoto Mtakatifu wa Yesu, Viwajimo Vijana, WAWATA kina mama na UWAKA kina baba. Baba Askofu anatamani makundi haya yote yawakilishwe, yawepo, ili yale ambayo yatazungumzwa katika mwelekeo huu wa maandalizi ya sinodi iweze kueleweka, na wajumbe watachota hayo yatakayozungumzwa waweze kushirikisha wale wanajumuiya wenzao au wale ambao wanawaongoza ili waweze kufanya vizuri katika maandalizi ya sinodi yetu ya kwanza ya jimbo.
Tuzingatie sana uwakilishi huu makini ili tupate uelewa wa pamoja na tuweze kuingia katika tukio hilo kubwa la kijimbo tukiwa kweli tumejitayarisha. Muhimu, ninawaalika maoni yote yakamilike kabla ya tarehe ya 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 ili jopo maalum liweze kuketi lipitie maoni yote bila kubakiza chochote na hivyo kuweza kutengeneza namba 1, kitendea kazi; namba 2, dodoso kwa ajili ya sinodi yenyewe; namba 3, kauli mbiu; na namba 4, nembo. Hii inamaanisha kwamba tunapoingia sasa kwenye uzinduzi tunakuwa na picha ya kitu ambacho tunataka kukiendea. Tunapata wazo hasa sinodi ya kijimbo maana yake nini na tunataka tufanye kitu gani, na tamaa ya Baba Askofu, tamaa ya jimbo letu ni kuwa na sinodi nzuri yenye tija na itakayobadilisha maisha ya kila mwanamoshi. Utaratibu wa kufikisha maoni. Namba 1, wale watakaoandika barua au maoni, barua yenye maoni waandike katika ukurasa mmoja wala kwa ufupi, lakini waeleze vitu ambayo ni muhimu, na barua zote zielekezwe ofisi kuu ya jimbo, yaani kama nilivyotangulia kusema kwa Monsignor Paul Uria au kwa Padre Faustino Fulani ninayeongea nanyi. Lakini sehemu ya pili tumekitengeneza email maalum au barua pepe maalum kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo, na nitasoma au nitawatajia jina la hiyo barua pepe ni jimbomaoni@gmail.com. Hapa ninawaalika wanamoshi mlioko, hasa mlioko nje, mtumie nafasi hiyo kwa ajili ya kutuma email zenu kwa ajili ya kuweza kuratibu yale maoni mlionayo na tamanio lenu kuhusu kanisa la Moshi linalopaswa kuwa. Narudia tena, barua pepe yetu itakuwa jimbomaoni@gmail.com. Alafu tumetengeneza namba maalum kwa ajili hiyo tu ya sinodi, na namba hii unaweza kutuma maoni yako kwa njia ya WhatsApp. Namba hii ni 0629852998. Narudia 0629852998. Nawaalika kila mmoja wetu katika makundi yetu mbalimbali, walei, watawa na maklero, tuichukulie kwa uzito sinodi hii, kwani itaweka jimbo letu la Moshi kuendelea kufanya mambo yake kwa uzuri zaidi, na lengo hasa ni hilo, kuyafanya yaweze kuwa mapya. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki, na nakualika uendelee kuendelea kusikiliza vipindi vingine na mambo mengine ambayo tutaelekeza kuhusu sinodi ya kwanza ya jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.